KIJIJI CHA KIMWANGA, eneo bunge la Bumula katika kaunti ya Bungoma. Ni shughuli iliyoleta pamoja washikadau mbalimbali ikiongozwa na shirika lisilo la kiserikali maarufu VTAN inayoongozwa na mwenyekiti wa shirika hilo Omar Nandasaba, waliofika ili kuwapiga jeki kutokana na changamoto mbalimbali wanaopitia walezi wa watoto hawa wanaoishi na changamoto za kusikia kama vile njia mojawapo ya kuondoa unyanyapaa. Maneno yake yakipigwa jeki na naibu mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Bungoma Christine Owino maarufu Tina.
Tumefika hapa kwa sababu watoto hawa wana umuhimu mkubwa sana kwetu. Wana tatizo, wana ugumu ambao wanapitia kwenye jamii ambao bila kushikwa mkono na sintofahamu za jamii zetu zimefanya watoto hawa wanakuwa katika hali ya uteketevu.
So with this kind of sensitization, which we'll continue doing with our parents, and not only here in Kimwanga, elsewhere in Bungoma County, we want to ensure that all children, all manner of special needs, be it deaf, be it blind, I mean those who have MI issues, we are asking on behalf of the Ministry of Education, we want children come to school.
Wakizungumza mapema hii leo katika hafla hiyo iliyowaleta pamoja washikadau mbalimbali wakiwemo wazazi na mashirika mengine mengi, wameahidi kuwasaidia wanafunzi wale wanaoishi na changamoto za kusikia, wakiwataka walezi kutowaficha watoto kama wale na badala yake kuwaleta ili wapate kuwa miongoni mwa wale wanaoishi na kupata nafasi katika jamii.
We have had reports that majority of our parents are hiding children. And the reason they are giving is that they do not have money to bring children at school. So I've told them to ensure that anybody hiding kids of any special needs must come out.
Mzazi ukipata tatizo na uko na watoto ambao wako na upungufu hapa na pale, sisi tunapatikana kwenye tovuti www.vitan.com, tunapatikana kwenye Facebook vitan.org.com. Chukua simu ama chukua ama ondoka guu mosi guu pili na mtoto mpaka kwenye Wizara ya Elimu eneo lolote.
Kwenye hafla hiyo vilevile kulikuwepo na viongozi mbalimbali wakiongozwa na mwalimu mkuu wa shule hiyo spesheli ya msingi Kimwanga Consolata Matua, akielezea changamoto ambazo watoto hawa wanapitia kama vile kunyanyaswa kimapenzi, jambo ambalo anasema inahitaji ushauri nasaha ili kuwapa tumaini maishani. Simon Manani akitilia uzito suala hilo la watoto hawa kupewa ushauri.
At times, these children, when they are left in the villages, they are being defiled sexually. Some of them go through gender-based violence, others through mental torture, trauma. And these are children who need counseling. They need that art therapy so that they can pour out what is disturbing them, because they have never had an opportunity to air out their views or their feelings, their emotions, even to their parents.
Huyo mtoto alipata dhuluma akiwa mtoto mdogo, huwa hiyo dhuluma haitoki, huwa tunaenda mpaka kule nyumbani kwenye ndugu zake, kwenye wazazi wake au wale caretaker wanamsaidia, tunawashauri ili naweza wakipona wale wanamsaidia, huyo mtoto ambaye ni mlemavu atapona kwa uharaka.
Maximila Okello ambaye pia ni kati ya washikadau mbalimbali waliofika kwenye hafla hiyo ameona ni bora zaidi watoto hawa kupata mafunzo ya mikono kama vile kuchora ili kuondoa athari wanayopitia maishani kutokana na unyanyapaa katika jamii, jambo ambalo Maximila amesema kuwa itawasaidia pakubwa.
Kazi yangu ni kuwasaidia watoto kwa ushauri, counseling. Na counseling ya watoto tunatumia njia tofauti. Maana yake unapotumia ile njia ya kawaida ya kumuuliza na yeye akwambie nini anachopitia inakuwa vigumu. Sasa huwa natumia art therapy ambapo tunatumia drawing book na colors. Wakati anatumia hizi rangi na kuna maswali ambayo yanaulizwa ambayo yanamsaidia mtoto kusema yale anayoyapitia, na hapo utaweza kusoma mtoto amepitia kiwewe vipi na aweze kupata tiba kwa kupitia anapochora na hizo michoro anapochora na vent out.
Maono yetu ni zaidi tu ya kuwasaidia katika hali yao ya utotoni, ni Come up with partners, tuwe na mpango wa hata 50 years from now ni nini tunaweza kufanyia hawa watoto ili hata wajukuu wao waweze kunufaika and any other person ambaye atajipata kwa hali kama hii.
Sani Matano, Mpakani TV, kijiji cha Kimwanga, eneo bunge la Bumula katika kaunti ya Bungoma.